Na tumeona mkono wa Bwana maishani mwetu. 2024, 2024, hey, wow. Lakini sasa tuko mwaka mpya, mambo mapya, hata majina yetu ni mapya katika jina la Yesu. Na mtu asema amina. Something must die. Something must die. Wana wa Mungu, kuna kitu katika maisha yako, kuna kitu katika Ukristo wako umepitia, kuna kitu katika uhusiano wako na Mungu imekuzuia, kuna kitu katika maisha haya unayoishi. Hakika mtu amekuangalia hivi anasema huyu ako hivi. Something must die. Na hii kitu isipokufa, Ukristo wako hautasimama vizuri. Something must die. Bwana wa Mungu anataka niwaambie, 2024 imekuwa mwaka challenging sana, mwaka ambao watu wako na shida, lakini nataka niwaambie 2025 we pray for the blessings from God so that all of us will be happy in Jesus' name. Hallelujah. Let's pray. Maji Mfalme, ongea nasi katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Something must die. Hiyo ndiyo topic ya siku ya leo. Siku moja nilipoenda shambani na nilikuwa napenda sana kulima, mama yangu anatangulia sisi na sisi tuko nyuma tunafunika mahindi. Wana wa Mungu, wakati ameweka, ndugu na babangu ameweka, mama anaweka mbolea, na sisi tuko nyuma tunafunika mahindi, tuko nyuma tunafunika maharagwe. Kwa hii maharagwe kumea, kwa hii mahindi kumea, lazima ile mahindi ikufe, lazima ile mahindi ikufe ndio ichukue what we call germination. Nao wakati inataka kumea inatoa what we call roots, alafu inatoa yenye inakuja kuleta stem and the leaves. For this maize to grow, that seed must die. Ile seed inapokufa, now it takes the process of germination. Wana wa Mungu, katika maisha haya tunayoishi, kuna vitu ambao imetuzuia na Mungu, kuna vitu ambao tumeishi nayo. Hii vitu, usherati, kuongeana, kufanya mambo yoyote, lazima ikufe. Isipokufa, we cannot stand strong as people of God. Hatuwezi simama kama watoto wa Mungu. Kuna kitu wewe mama unajua, kuna kitu wewe mzee unajua, kuna kitu wewe kijana unajua. Hiyo kitu kama ni usherati, lazima ikufe. Isipokufa, Ukristo wako hautakuwa vizuri. Mwaka huu wa 2024, nataka niwaambie, umekuwa na shida nyingi. Watu wametembea mbali, watu wamefanya machukizo, watu wameenda kinyume na Mungu, lakini nataka niwaambie na wakaribisha siku ya leo, tumkubali Yesu na hiyo kitu ikufe. Inapokufa sasa, mwenye anamea ndani yetu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe katika jina la Yesu. Kitabu ni Isaya, Isaya 6 fungu la kwanza. Mtumishi Isaya anasema maneno mazuri na anaongea vizuri sana. And it was the time of King Uzziah died. Hiyo ilikuwa wakati wa King Uzziah, wakati mfalme huyu alipokufa. Isaya anasema, then I saw God. Soma Kiswahili. Isaya 6 fungu la kwanza. Ilikuwa mwaka wa gani? Mtumishi soma. Soma andiko. Ningekuwa na Kiswahili ningesoma.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme,
nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
nikamwona Bwana, Bwana wa Mungu. Isaya anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, Nikamwona Bwana ameketi katika kiti cha nini mtumishi? Katika kiti cha enzi. Soma andiko.
Kilicho juu sana
Kilicho juu sana.
na kuinuliwa sana.
Wana wa Mungu, Isaya anasema katika kitabu hiko, katika mwaka huu aliyokufa mfalme akamwona Bwana. Wakati shida zako, wakati usherati, wakati uchawi, wakati kuongea watu, wakati kutopendana itakufa ndani ya Yesu, utamwona Bwana. Mtu hawezi sema amina. Imagine wakati hiyo kitu imekufa, ndio sasa anasema katika ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia nikamwona Bwana. Na who was Uzia? Kitabu ni Mfalme wa Pili mtumishi 15 fungu la kwanza. King Uzziah was a son of Amaziah. King Uzziah alikuwa mtoto wa Amasia. Alianza kutawala Juda akiwa na 27 years of King Jeroboam. He reigned in Jerusalem 52 years. His mother was called Jecoliah from Jerusalem. Wana wa Mungu, huyu jamaa aliongoza mji wa Juda katika miaka 52. He did destroy the pagan signs and people offered sacrifices and burned incense there. Huyu jamaa alipokuwa kiongozi hakuharibu vitu ambao zilikuwa za setani, hakutoa vitu ambao watu walikuwa wanaabudu setani pale, hakuabudu mahali watu walikuwa wanaabudu setani, hakuharibu. Huyu mfalme alipoongoza, akaongoza watu wakitoa kafara, akiongoza watu wakienda kinyume na Mungu. Na wakati hivi Mungu akakasirika na mfalme huyu anaitwa Uzia, Mungu akampiga na ugonjwa ambao tunaita ugonjwa wa ukoma. Jamaa akashikwa na ugonjwa wa ukoma, akawekwa in isolation akiwa na ugonjwa wa ukoma. Akiwa pale, huyu jamaa alipokufa, akakufa akiwa na ugonjwa wa ukoma. Ndio sababu Isaya anasema wakati alipokufa nikamwona Bwana ameketi katika kiti cha juu. Alafu something must die. For us to see Christ in our life, pride must die. For us to see Christ in our life, immorality must die. For us to see Christ in our presence, ile vitu nafanya kinyume na Mungu lazima zikufe. Kwa sababu unaposoma 2 inasema Yohana hadi Isaya akaona malaika wakiimba kwa sauti kubwa, holy, holy, holy. Na wana wa Mungu unapofika 3 wanaimba kwa sauti, wanaimba kwa sauti mpaka nchi yote ikatetemeka, kwa sababu the presence of God is with them. Something must die. Unasikia msichana? Msichana nilimpata kwao huko akiwa kanisani. Mungu akubariki sana. Huyu ni nani? Namuona ni huyu. Mungu akubariki kwa kukuja kanisa na nyanya. Wacha niwaambie. Something like that. Unaweza kuwa wewe ni youth leader, lakini umepachika watu mimba na uko hapo unaimba. Unaimba vizuri, tembea na Yesu. Unaenda wapi? Something like that. Unaweza kuwa wewe ni women ministry, lakini umesumbua watu. Something like that. Wana wa Mungu, kuna vitu lazima ikufe. Ndio sababu mtumishi wa Mungu kitabu ni Revelation 6 fungu la 6 inasema hivi, wacha andiko liseme. Paulo anasema Romans, si Revelation, Romans inasema nini? Wakati tulipobatizwa na tukabatizwa kwa maji mingi, shida ni moja, wale waliobatizwa waangalie zaidi vile wanaoishi. Soma 6 fungu la 6 inasema nini?
Nikasikia kama sauti wa katikati.
Aha, wacha huyu asome na mic ni mtumishi. Asante mtumishi Elvis. Soma 6:6, Romans 6:6.
Inasema hivi:
Wacha iseme.
mkijua neno hili
Mkijua neno hili
ya kuwa
Watu ambao wakisimama watu wanamuona Yesu. Hata ukitembea Kericho, watu wakikuona wanaona Kristo ndani yako. Something must die. Na wimbo tunaimbanga neema. Naanza aje? Nimetanga mbali na Mwokozi wetu, ni kwa Shetani mwovu ametuteka, tusione uso wake. Tumetanga mbali na Mwokozi wetu, tumeacha njia zake. Shetani mwovu ametuteka, tusione uso wake. Neema ni bure, neema yake bure.
Tutashinda ila zake Mungu
Kwa neema yake Yesu tutaku imani
atukuzwe Mungu wetu.
Hakika Wakristo wenzangu, tumetanga mbali na Bwana, lakini kwa neema alimtoa mwana wake wa kipekee. Kama tulibatizwa kwa maji mingi, lazima utu wetu wa zamani ukufe. Sasa kenye kinamea ndani yetu ni upendo, kenye kinamea ndani yetu ni kubebeana mizigo, kenye kinamea ndani yetu ni utu mwema wa Yesu, kenye kinamea ndani yetu ni kusmile na kupendana. Hata mtu akikukosea unamwambia wewe nikosea, lakini kwa Yesu lazima tuende. Haleluya! Lakini ya kunishangaza, Yesu tulibatizwa na tukawekwa kwa maji mingi. Wewe ni Mkristo, wewe ni elder, wewe ni deaconess, wewe sema majina yote, lakini mitindo zako hazikukufa na Yesu. Something must die. Na nilikuja kugundua ya saba na sasikia anasema maneno mazuri, anasema nini? Wajasema saba, wajasema wajasema,
Warumi 6:7 inasema hivi: kwa kuwa yeye aliyekufa
kwa kuwa yeye aliyekufa
amehesabiwa haki
amehesabiwa haki mbali na dhambi.
mbali na dhambi.
Yeye aliyekufa amehesabiwa haki. Wakati wa Pasaka tuko sawa, tunaimba ekarwedi damu. Leo tuko hapa imebubujika nia. Imagine unakula Pasaka na wewe ndio mchawi. Unakula Pasaka wewe ndio msengenyaji. Unakula Pasaka dhambi unafanya. Unakula Pasaka wewe ndio msaliti. Unakula Pasaka wewe ndio immoral. Hata ulitoka kwa mpango ya kando ukakuja hapa. Wana wa Mungu tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Hii vitu lazima ikufe ndani ya Yesu ili tuzaliwe upya, watu ambao hata ukiwaona wanaona Kristo ndani yao. Nilienda crusade juzi, mahali nilienda watu wana believe witchcraft. Watu wengi hata wakiwa kanisani wana believe witchcraft. Wa Mungu, unaniangalia siku hizi mnaambiwa unabeba chumvi unapeleka kwa biashara, hadi zisikia unapeleka chumvi kwa biashara, feni sikia, unarusa chumvi kwa biashara, unarusa chumvi chumvi chumvi, ili hii vitu ya shetani ishe. Mnasahau kuna Yesu. Watu wanabeba chumvi siku hizi. Na baba mwingine anaenda asubuhi anarusha chumvi namna hii, anarusha chumvi namna hii, anarusha chumvi namna hii, alafu anaanza 2020 2020 2020 2020. Wana wa Mungu, wana wa Mungu, sikia hili. Ukiwa umemkubali Yesu, mambo ya dunia lazima ikufe, na inapokufa na wana wa Mungu, ilikufa wakati wa ubatizo, ulikufa pamoja na Yesu. Sasa wewe si kiumbe ile ya zamani, wewe ni mtu ambaye anamtegemea Yesu. Haleluya. Nafurahi kwa sababu nasoma mfungu. Wakati nasoma mtu mmoja ambayo nampenda sana anaitwa Paul. Paul alikuwa mtamu jamaa Waitage, alikuwa anaua watu.
Paulo, hata wakati Stefano anauliwa, ndio Paulo akapatiwa nguvu akaitwa Saul. But when Paul, who was called Saul, wakati alipatana na Yesu, wewe, mimi siku hizi nachapa watu, huwezi ongea nikihubiri. Umesikia? Wewe wamebeba matunda ya immorality hata ndani ya kanisa. The way wanavaa, unajua njia unaonyesha uchi wako inaonyesha how immoral you are. Sasa lazima tuseme hii maneno. Hii kuvaa uchi lazima ikufe. Lazima ikufe. Watu wavae safi machoni pa Mungu. Mwaka wa 2024 kama kuna kitu umeishi nayo. Unajua? Ngoja nitoe koti usikie. Unajua sasa ninaenda 1 hour. Nikitoa koti naenda 1 hour. Sikia mzee. Watu ukiwaona ni wasafi. Leo mko sawa kabisa. Lakini tukiwapata hapa nje unadhani kama si nyinyi wa Kristo. Ukitembea, hey, kuna wimbo mtumishi imekuja inaitwa anguka nayo. Anguka nayo. Hata akina mama wetu wanaanguka nayo. Lakini ukiwawekea wimbo neema ni bure ni bure, hawataki. Lakini anguka nayo. Enda kwa status zao utaona wakianguka anguka nayo. Mpaka nakwambia ni wakati wa kujienjoy. Wana wa Mungu, hii maneno ya Shetani, hii maneno tunashirikiana na Shetani. Wana wa Mungu, nataka niwatangazie, lazima ikufe. Na inapokufa sasa, yenye inamea ndani yako ni vitu za matunda ya Roho. Hata tukija katika Pasaka, tunakuwa tunakula Pasaka, tunashirikiana katika ushirikiano huu tukiwa hakika tumeoshwa, na si kwa damu ambayo imenunuliwa na pesa, tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo. That is the point. Hapa tuko sawa. Pata watu wengine wako sawa, wanaenda mpaka kwa Ezekiel awaombe. Wengine mlikuwa kwa goli, si mkuja haki tuombe haki. Mzee, kama maombi hii tunaenda ya 10 days of prayer. Haki is the best one. I was really those 10 days of prayer. I was impressed. Nilifurahia ule jamaa ameandika maombi mazuri. Lakini ukiambia watu wakuje, hawakuji. Kanisa watu wanakuja wawili, wengine wanaanguka na kazi. Lazima hii vitu tumemea nayo ikufe ndani ya Yesu. Nadhani watangazia hakika tunaishi vile tunaishi, Yesu anatuona, anatoa machozi. Paulo alipopatana na Yesu, Paulo alipopatana na Yesu, even his name changed from Saul to Paul, and he's the man who is writing books in the Bible. Wana wa Mungu, ikiwa umemkubali Yesu kuwa mkombozi wako, mambo ya kale lazima yakufe ndani ya Yesu. Vijana wetu mnavuta bangi, wengi mnavuta bangi. Vijana wanavuta bangi, ameshaki nguo anasema nyo, mimi nyo, mimi. Ameweka kitu hapa. Ameweka kitu hapa. Unadhani kwa kwela mwogo. Shule yetu niliona kijana mwingine tunapatiwa mahali tunaishi hostel. Huyu kijana ako na pombe. By the way, akiimba ni mzuri. Ako na pombe, anakunywa akirevise, anakunywa akirevise. Vijana wetu, you are holy hapa, holy. Ukitembea, holy, wako unaimba. Karabu ibe ndaliwe. Yaani unaimba vizuri basi, lakini mkienda shule mumeoa. You are partially married, lakini hapa holy and what? Vijana, siku moja tutafanya impromptu visit. Utapata msichana mwingine anakuja, amevaa kamisi kamefika hapa, anasema wewe ni nani? Na anauliza mama yako, wewe ni nani? Ati mimi si ni waje nitumie Lazarus, Mimi ni naitwa SD alienda wapi? Mimi sijamuona tangu la siku nikuja hapa. Mimi ni SD. Unafanya nini kwa Lazarus? Tunafanya impromptu. Lazima ikufe ndani ya Yesu. Wakati Yesu alipomaliza haya, anawaita sasa katika karamu kubwa wale ambao wanasema hakika yoyote yamekufa. Yesu anapopaa kwenda mbinguni, akaita wanafunzi wake wote katika karamu kubwa. Kitabu ni ya Yohana 13 mtumishi. Wakati ule Yesu wakiwa na wanafunzi wake, wanawaita wanafunzi wake wote katika karamu hii, anasema hivi. Unaposoma fungu la kwanza, tulishandiko lasema, then before the Passover celebration, Jesus knew that his hour had come to leave the world. Yesu alijua wakati wake wa kutoka katika ulimwengu huu imefika. Akafanya nini? He had loved his disciples during his ministries on the earth. Alikuwa amependa wanafunzi wake katika huduma katika dunia. Aliwapenda vile anatupenda wana wa Mungu. Yesu wetu anatupenda. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alikufa akakubebea shida zako zote, akaangikwa msalabani kwa ajili ya wewe. Wana wa Mungu, nataka niwaambie, kama umemkubali Yesu, ndio sababu andiko inasema whoever believes in Christ will never perish but have everlasting what? Yule mwenye hamwamini huyu Yesu, yule mwenye anamwamini Yesu hatapotea, atakuwa na uzima wa milele. Na Mungu awabariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu asema amina. Hakika nimeona hata mimi kuna vitu lazima ikufe. Kuchukiana lazima ikufe. 2024 kwenda mimi hey, sisi sasa ni we are new people in 2025. Kushirikiana lazima kuna vitu lazima ikufe. Ni nani na mimi wanasema hakika Mungu tusaidie vitu za mwili zikufe ndani ya Yesu. Maji mfalme, hakika tumetembea mbali na wewe. Vile tunapoishi si utakatifu wako. Yale ambao tunayotenda hata hakika ulimwengu ikiangalia inatoa machozi. Baba, tunaomba vitu hizi zikufe ndani yako ili tusaliwe upya, vile kitabu ya Romans inasema ya utu wa zamani kufe ndani ya Yesu, ili Kristo ndani yetu kuchemke upendo, kuchemke uvumilivu, kuchemke kubebeana mzigo. Mungu wetu, hata watu wanapotuona tuwe taa la kusomeka. Baba wetu, tubariki tunaposafiri katika mwaka wa 2025. Naomba Yesu, yote ambayo yametufunga yakufe ndani yako, ili Kristo tuwe wapya katika jina la Yesu, na mtu asema amina. Acha niingie kipindi ya mwisho